Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu, sina mwingine wa kunishika. Silali nikapata usingizi, napenda pale nisipopendeka, japo hata kisi. Seven kisses, no, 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 no. Seven kisses, juu yangu, juu yangu. Seven kisses, mabusu saba, mabusu saba.
Tafadhali punguzeni pressure kwanza, alafu baada ya hapo mtanifuata ofisini.
No, no, no.
Seven kisses,
juu yangu.
Seven kisses,
mabusu saba, mabusu saba.
Naomba unisamehe sana Shem. Kiukweli nilikuwa sina jinsi. Ni kama vile tu shetani alinipitia. Ila chonde chonde, naomba hili jambo libaki kama siri kwetu. Natasha sifahamu chochote kile.
Kai, unawezaje kusema kuwa ni shetani kwa kitu ambacho umedhamiria? Kwamba ukisema hivyo, ni nini ambacho kitabadilika? Kwa nini umeingiliwa na roho ya kinyama kiasi hiko?
Ndio maana nikasema naomba unisamehe Munira. Sasa nataka nikuombe msamaha kwa staili gani? Sasa basi, naomba haya mambo yasifike mbali, yaishie hapa hapa.
Okay. Naomba utoke nivae nguo niondoke. Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Kwa nini nimeshindwa kukataa kabisa na kukubali kushawishiwa? Ila kusema ukweli, anajua mapenzi na nimeenjoy sana.
Kati yenu nani ni mhusika mkuu wa mgonjwa?
Ni mimi hapa.
Okay, ni nani yako?
Ni mama yangu mzazi.
Sawa. Pole sana kijana, lakini pia hongera, tumehakikisha tunaokoa uhai wa mama yako kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Asante sana Mungu kwa kujibu maombi yangu.
Lakini kuna tatizo kidogo kwenye mwili wake.
Tatizo lipi hilo daktari?
Mama yako ame stroke.
Yaani mwili wake hauwezi kufanya kitu chochote kile, hawezi kunyanyua kitu chochote. Kwa lugha rahisi tunasema amepooza.
Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia.
Yaani dokta umesema kuwa mama yangu hataweza tena kuongea wala kutembea wala kufanya kitu chochote kile.
Yeah. Ila haina maana kuwa hatopona au hakuna tiba ya ugonjwa wake. Anahitaji uangalizi wa karibu mpaka pale mwili wake utakapokuwa smart, ili mwili wake na moyo wake uweze tena kushirikiana kwa pamoja.
Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu, sina mwingine wa kunishika. Silali nikapata usingizi, napenda pale nisipopendeka, japo hata kisi. Seven kisi, no, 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 no. Seven kisi, juu yangu, juu yangu. Seven kisi, mabusu saba, mabusu.
Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie katika hili. Msaidie mama huyu, nakuomba. Nakuomba apone. Najua ni makosa yangu, ila sijakusudia. Please, please Mwenyezi Mungu, naomba upone.
Karibu ndani kipenzi.
Asante. Ah, vipi? Kakako yupo?
Hapana, kaka hata yupo, ameondoka muda sana. Ila karibu ndani kipenzi.
Hakusema anaenda wapi na atarudi muda gani?
Hapana, sababu hata alivyoondoka mimi sijamuona. Ila muda aliondoka ndo ilikuwa asubuhi.
Basi mimi itabidi niondoke tu. Kama kakako atakuja, utampa taarifa kuwa nilikuwepo.
Jamani, karibu tukae ndani hata kidogo. Kaka atakuja muda sio mrefu.
Hapana bwana, siku ambayo atakuwepo basi na mimi nitakuja tu mama, sawa?
Haya, sawa tu.
Okay, bye.
Kwa nini mama yangu umeamua kunipa maumivu ambayo sijui yataisha lini? Umesahau kabisa kuwa wewe ndio ulikuwa furaha yangu. Unavyodhani nani ataniita mwanangu? Nani atanifariji? Nani atanishika mkono? Mungu, kwa nini lakini Mungu? Kwa nini mruhusu mama yangu apitie haya tena? Kwa nini? Kwa nini? Mimi sipaswi kuwa na furaha. Mimi sipaswi kuwa na furaha. Unajua wewe ndo mzazi pekee aliyebaki kwangu.
Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu, sina mwingine wa kunishika. Silali nikapata usingizi, napenda pale nisipopendeka, japo hata kisi. Seven kisi, no, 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 no. Seven kisi, juu yangu, juu yangu. Seven kisi, mabusu saba, mabusu.
Husband, mimi sasa ndo naondoka kwenye lile swala nilokuambia.
Sawa. Kwa hiyo narudi lini sasa?
Nadhani kesho au kesho kutwa, lakini kwa taarifa kamili nitakwambia tukishakutana eneo la tukio.
Sawa basi. Nikutakie safari njema kipenzi changu. Na uwe makini.
Asante baby.
Take care. Yes, hello.
Hello. Daniel, nadhani tulikubaliana kuonana, hivyo naomba tuonane.
Kuonana vipi? Kwani tuna safari na wenzio?
Nilitaka kusafiri, lakini mimi siondoki, nahitaji kubaki hapa na wewe leo.
Basi sawa. Itabidi uje nyumbani. Maana nipo mwenyewe leo.
Sawa.
Mamangu kama mwanzo, eh? Wala sitaweza kufanya chochote kile na mamangu, si ndio? Na shetani gani huyo anahusika na hili? Namchukia sana mimi huyo mtu.
Ah, Daisy. Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Kila kitu ambacho kinachotokea ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Na hili pia litapita, maisha yataendelea kama awali. Na pia upaswe kumchukia mtu huyo kwa sababu hakufanya kwa kudhamiria, ni bahati mbaya tu. Vipi, baba na Tasha wana taarifa ya kuumwa kwa mama?
Ndio kaka, wote wanajua, lakini baba nilivyomwambia, yeye alisema yupo bize, lakini akipata muda atakuja. Lakini pia kuhusu kaka Tashi, yeye nilivyomwambia hajaongea chochote.
Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu. Na vile kila nilompenda tulishaachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma.
Sawa mdogo wangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nakuja mara moja, naenda kuonana na daktari.
Asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali, ndo ilofanya apote. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee, najua funguo yangu, iyo funguo yangu, si ndo mlango wangu. 7K, 7K, 7K.
You're welcome. Have a seat. Natumai siku ya leo itakuwa ni bomba sana kwetu. Nataka ile kampa kampa tena.
Wewe tena ushaanza mambo yako, lakini kuhusu hilo wala hata usiwaze. Yaani leo nitalala hapa, nitakula hapa na wewe, kila kitu nitafanya hapa, labda unichoke wewe tu mpenzi wangu.
Mimi kabisa nikuchoke wewe, haiwezekani. Yaani kwa kifupi hapa mpaka kieleweke.
Sasa mbona kabla unanichelewesha? Twende basi.
Okay. Let's go baby.
Okay.
Halo mke wangu.
Uko wapi? Mbona kupigia simu zangu muda mrefu sana upokee?
Sikuwa sehemu nzuri na hata hivyo vopiga sijaisikia simu yako. Kwani umepiga muda mrefu baby?
Tuachane na hayo. Mi niko njiani ndo narudi nyumbani, maana leo safari imegairishwa.
Unakuja sasa hivi?
Kwa hiyo upo wapi nao?
Nipo kwenye bajaji nakaribia hapo kwako.
Ah, sasa sikiza nikwambie. Pitia hapo supermarket, nunua vitu mahitaji hapa nyumbani.
Mimi sina pesa lakini.
Ah, nakutumia pesa sasa hivi. Sasa naomba unisikilize. Hapa naomba uondoke nyumbani. Tutapanga wakati mwingine na mzuri wa kuongea mimi na wewe. Maana mke wangu anakuja hapa nyumbani sasa hivi.
We, hapa sitoki. Alafu Daniel, mbona unapenda kujizima data sana wewe? Katika kumbukumbu zangu sikumbuki kama uliniambia una mke.
Ati.
Ah, nini Daniel? Hivi Daniel, unadhania mimi nikimaliza chuo nitakuwa mgeni wa nani? Kwa jinsi ulivyonitumia tumia na kunigeuza geuza kama chapati. Mimi ninachofanya hapa, namsubiria mke wako afike, ututambulishe, ajue kama una mke wa pili, yaishe, tujuane.
Sasa sikiza nikwambie. Nitakutoa ndani kimabavu. Sawa eh? Ondoka.
Daniel, mbona hivyo lakini subiri basi kwanza.
Ondoka. Sikiliza. Sasa mimi naongea kistaarabu tu na hutaki kunielewa. Eh? Na labda nikwambie kitu. Kuwa wewe hapa kwangu ni kosa sana. Eh? Tena ni kosa la jinai. Wewe ni mwanafunzi.
Hivi Daniel, ulivyokuwa ukinigeuza geuza pale, ulikuwa hujui kama mimi mwanafunzi, si ndio? Yaani ulivyokuwa unanitumia tumia unanigeuza geuza kama chapati kitandani, ulikuwa umesahau kama mimi mwanafunzi wako?
We, ondoka bwana, ondoka.
Asa Daniel, mimi naondokaje nikiwa sina nauli wala hela ya kula lakini.
Sasa ndio ulikuwa umelisahau.
Kaka.
Sina hamu.
Tabasamu halipo nikikutazama usoni.
Samahani kakaangu. Najua vile unajisikia moyoni mwako. Na ninajua vile jinsi gani nilivyolalua moyo wako na kuupa maumivu makali kiasi kwamba huwezi kuyaongelea. Tafadhali kakaangu, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe sana.
Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu.
Kiufupi, kuna jambo muda ule lilikuwa linanivuruga. Natubu dhambi hii kwako na kwa Mungu pia, kwa kumsababishia mama yako ulemavu.
Mboni zangu haziamini nikilia, nikiumia, kwenye furaha uwe wa furaha, tunapendana. Rafiki yangu, ndugu yangu ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja, we na mimi kama mapacha, tufikiane siri zetu chini ya Jua Mungu wetu ndiyo shahidi, hatukusudia. Oh, mama, Seven Kisses nikilia,